So that they shall walk in good health.
Na ya kwamba Bwana yote kwa jinsi wakuwe na afya nzuri.
I speak good health in them.
Natangaza afya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I speak healing in their bodies.
Natangaza uponyaji katika miili yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I pray that the enemy will not get their mind.
Naomba adui asiwapate,
He will not take their place. He will not mislead them.
asiwapate asiwaweke tabia mbaya, wasikuwe na tabia mbaya, watatembea katika kwa jina la Yesu.
They will not do drugs. They will walk well in the Lord. In the name of Jesus. Tonight, Lord, we believe together that these children of God, they will serve you.
Wana watoto watakutumikia, watakutumikia, watakuwa watumishi, watakutanguka, watahubiri Injili, watapeleka Injili mbali, watakutumikia, watakutumikia.
They will serve you. They will be musicians. They will sing for you. They will preach the gospel. They will take the gospel to the nations. And they will serve the Lord. They will serve the Lord. We cancel every plan of the enemy.
Na kila mipango ambayo tunaharibu
We cancel every plan of the enemy. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We cancel every plan of the enemy. In the name of Jesus. These children, from now on, they will be so great.
Hawa watoto kuanzia leo
They will be blessed. And wherever they will go, wherever they will go, wherever they will go, they will be the great example.
watakuwa mahali pote unaenda, mahali pote unaenda, watakuwa mfano mzuri, watakuwa
They will be the one they will be talking about. They will be saying, they will copy from them. They will do what they do. In the name of Jesus.
Amen.
Father, we thank you. We honor you. We glorify your name. Father, I pray the parents of these children will take them to church. They will guide them in the ways of the Lord and train them in the ways of the Lord. Father, we bless your holy name. We honor you. In Jesus' mighty and wonderful name we pray. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Shangwe na vigelegele. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Can we appreciate our brother Claude?
Na tumpongeze ndugu yetu Claude.
Thank you very much, Claude. We can sit down for a moment, please.
Dakika chache tafadhali.
I want us to move to the next level.
Na tunaenda kiwango kingine.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I take this opportunity to welcome you in this service.
Na nichukue huu muda kuwakaribisha nyote katika ibada hii,
I know it's just in a few minutes, in about 15 minutes, we'll be in the new year.
na naamini kwamba tunakosa dakika 15 tuingie katika mwaka mpya,
And I want us to that start.
na nataka tuingie katika hiyo mwaka katika hali fulani hivi,
And so I want us to do an offering that we decided we'll do tonight.
na nataka tufanye hii sadaka ambayo tulikubaliana kwamba tutafanya jioni ya leo,
We have been talking about this offering,
na tulikuwa tukiongea juu ya hii sadaka,
and I want everyone to get an envelope
na nahitaji kila mtu akuwe na bahasha
so that we can do that offering.
kwa jinsi tufanye hiyo sadaka.
Whenever we do an offering,
Wakati wote ukifanya sadaka,
it's not a fundraising that we are doing.
sio kupata tu pesa ambayo tunafanya tunajua ya mpango fulani.
We are having a service for the Lord.
Tuna ni ibada nayo pia mbele za Mungu,
And so whatever you have that you have decided to thank your God for,
na yoyote ambayo utakuwa uko nayo ambayo ulikubali kwamba utashukuru Mungu nayo,
I said you choose the best.
na nilikwambia kwamba uchague hiyo nono.
God has been taking good care of you.
Mungu alikuwa akikushughulikia,
And actually we are remnant of this year.
na hiyo tuko mabaki ya hii mwaka.
Many people have died.
Wengi walikufa,
Strong people have died.
watu wajasiri kabisa walikufa, watu wenye nguvu walikufa,
Powerful people have died. Health people have died. Health.
watu ambao wenye afya walikufa, lakini Mungu alikulinda
But God has spared you. Even in your weaknesses.
hata katika udhaifu wako.
Even working in very dangerous places.
Hata ulikuwa ukitembea katika nafasi za hatari kabisa,
You have been working in congested areas and with COVID-19 in it.
ulikuwa ukitembea bila mask mahali pote, na COVID-19 inatawala mahali pote, lakini wewe ukingaliki hapa.
And you are still here. But somebody else just went in one meeting.
Lakini mtu mmoja alienda mitingi moja tu, mkutano moja tu,
One meeting. He contracted the sickness and he's no more.
akapata magonjwa na akatoweka.
So we are here to thank God.
Na ndio maana tuko hapa kumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Kama hauna cash, tuko na cash app namba yetu hapo.
we have our Cash App number. You will do your Cash App.
Fanya cash app yako.
Take an envelope, the envelopes there.
Chukua bahasha
Write something, write that amount in that envelope and put it there.
na uandike, uchukue tu, hata kama huna cash, chukua bahasha uandike kwenye karatasi.
If you have cash, put your cash.
Kama una cash weka ndani, lakini kama hauna andika karatasi na utumie hiyo cash app hapo.
Hallelujah.
Amen.
We are doing an offering that is very important before the Lord.
Na tunafanya sadaka ambayo ni ya muhimu sana mbele za Mungu.
It is a thanksgiving offering,
Ni sadaka ya shukrani,
and it's also, we are going also to speak prophetically about this offering.
na tutaenda kutangaza neno la unabii kutokea hii sadaka.
From this offering, we shall have opportunities that God is going to open for you in 2022.
Kutokea hii sadaka tutaenda kuomba Mungu afungule milango fulani katika maisha yako katika mwaka ambao unaenda.
You have struggled with issues.
Ulikuwa ukipitia hali fulani mbaya,
You have been struggling with many issues.
ulikuwa ukipitia hali fulani mbaya, na kutangazia kupitia hii sadaka Mungu ataenda kukumbuka na ataenda kufungua milango kwako, na ataenda kupatia nyumba, atakupatia gari, atakupatia kazi.
I promise, by this offering, God is going to remember you and He's going to open an opportunity for you. He is going to give you a house. He is going to give you a car. He is going to give you a job. Hallelujah.
Amen.
And God is going to do much more.
Na Mungu atafanya maajabu na mengine ambayo hatutaji hapa.
The Bible says He will do exceedingly abundantly above all what we can ask.
Biblia inasema
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba Mungu anabariki zaidi ya ile ambayo tunaweza tukaomba.
Kwa hivyo kila mtu tafadhali kamata bahasha
Therefore everyone please take the envelope.
and give with the whole of your heart.
Na upane kwa moyo wako wote.
Hallelujah.
Amen.
Waimbaji mko tayari?
Singers, are you ready?
Because everybody is going to bring their offering here.
Kwa sababu kila mtu ataleta sadaka yake hapa.
I will ask you to bring yours first so that you can come back and we sing.
Nataka nyinyi waimbaji ndio mwanze mulete maenvelope zenu hapo na kisha mrudie mkaimbe.
Waimbaji, leteni envelope zenu.
Wastahili ewe Bwana,
I said make sure you participate in this.
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana,
Hallelujah, Lord.
upokee utukufu. Wastahili ewe
Hii ni sadaka maalum
We have lifted them to you, dear Redeemer, as a thanksgiving offering, dear Redeemer, for the way you have taken care of us, O God.
tunainua mbele zako wewe Mungu. Ni sadaka ya shukrani mbele zako wewe Mkombozi wetu, mahali uliwatosha ewe Mungu.
Father, I pray that you receive this offering, Lord.
Baba, naomba pokea hii sadaka
We thank you, Lord, for your goodness, Lord.
Tunasema asante kwa uzuri wako wewe.
You spared us the entire year, Lord.
Ulituokoa kutokea kifo,
You saved us from death, Lord.
ulituokoa kutokea kifo wewe, ukatuokoa katika mambo mengi
You saved us from many things, oh God. And that is why we are bringing this offering to you, dear Redeemer.
na ndio maana tunaleta hii sadaka mbele zako.
Remember this offering, dear Lord, as a mark of thanksgiving, Lord.
Kumbuka hii sadaka ya Mungu kama vile alama ya shukrani Mungu, juu ya shukrani mbele zako, juu ya ile ambayo umefanya juu yetu.
As a gratitude, Lord, because of what you have done to us, oh dear Redeemer. Father, this offering, dear Redeemer, I prophesy, Lord Almighty, that those who have stretched out their hands, oh God, that you will bless them, Lord.
Baba, hii sadaka Baba mbinguni na tabiri kwamba yeyote ambaye alinyosha mkono wake enda kumbariki
Bless them as we end this year, Lord.
Mbariki tukimaliza mwaka, bariki mfalme, enda bariki kazi zao, bariki afya yao, bariki katika hali yote, bariki biashara yao.
Bless them, Lord Almighty. Bless their jobs, Lord. Bless them with good health. Bless them with opportunities, Lord. Bless businesses, Lord. Stretch out those businesses, dear Redeemer.
Baba mbinguni, panua biashara yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. By this offering, dear Redeemer, they will never lack.
Kupitia sadaka hii hawatakosa.
By this offering, Lord, they will never lack.
Kupitia hii sadaka hawatakosa kitu chochote, utawashughulikia wakati wote wakikosa kitu kwenye nyumba yao, utafungua kitabu ya ukumbusho na utapokea vile ambavyo wanafanya na utachukua kupitia hii sadaka, utawajitokezea, uwatokezee kupitia sadaka hii na utabiri
You provide for them, Lord. Anytime there will be shortage in their house, you will open the book of remembrance and you will see what they did this night. And you remember them, Lord. You come through for them, dear Redeemer. Come through for them, oh God. By this offering, dear Redeemer, I prophesy those who are wanting to buy houses, Lord, they will buy those houses.
wale ambao wana mpango wa kununua manyumba wanunue hizo manyumba, wanunue manyumba mazuri na kununua manyumba mazuri ambao wataishi na watoto wao.
They will find good deals, Lord, and buy a good house, Lord, where they shall dwell with their children, Lord. Father, we bless your holy name.
Baba, tunabariki jina lako kupitia sadaka hii.
By this offering, dear Redeemer, you are opening opportunities, Lord, here in the U.S.
Fungua milango ya Mungu
and outside this state, oh God.
katika nchi ya Marekani na nje ya Marekani, kwa jina la Yesu naomba kupitia sadaka hii
Oh God, I pray by this offering, dear Redeemer, you are going to rekindle the fire of serving you.
kwenda kufungua roho wa mbinguni milango wa kutumikia kupitia sadaka hii, na upako ikuwe juu yao kwa jina la Yesu.
By this offering, mighty God, a new anointing shall come upon them, Lord, in the name of Jesus. Oh Lord, receive this offering.
Ee Baba, pokea sadaka hii, pokea sadaka hii kwa jina la Yesu, pokea sadaka hii Baba, tunaitoa kwa moyo wetu wote, uibariki kwa jina la Yesu.
Receive this offering, Lord, in the name of Jesus. Receive this offering, Lord. We have given it from our hearts, Lord. Blessed Lord Almighty, in the name of Jesus. And this offering, Lord, as it work in this church of the Redeemer, let it be of great, great importance, Lord.
Na hii sadaka ya Mungu ikitumika katika kanisa hili, acha ikuwe muhimu,
Let it be used to further the gospel in this city.
acha itumike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we bless you.
Baba, tunakuheshimu,
Father, we honor you. We give you praise. We give you honor. We give you honor.
tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakuheshimu.
We give you honor. We give you honor. We give you honor. In Jesus'
Kwa jina
We are just about to enter in the new year.
Tunakuwa karibu kuingia katika mwaka mpya
I know we are in the countdown line now. We are almost in the countdown line now.
na tunakuwa ukingoni sasa,
And I want to read the word of God just quickly,
na nitaenda kusoma maneno ya Mungu kwa haraka kwa jinsi itubebe katika mwaka mpya,
just to take us in the new year. And I want to read from the book of Isaiah.
na tutaenda kusoma katika kitabu cha Isaya,
Thank you very much. Isaiah,
kitabu cha Isaya,
we are going to read chapter 43.
na tutaenda kusoma 43
And we are going to do just two verses there today.
na tutasoma verse 2 tu hapo.
I know it, the Lord has put this word in my heart.
Na Mungu aliweka maneno haya katika moyo wangu,
And considering what a year it has been, oh God, that is why I know it's going to be very, very, very important to you.
na ninaamini kwamba haya maneno yatakuwa ya muhimu sana kwako.
Chapter 19.
Na tutasoma Isaya 43:18 na mpaka 19.
Hallelujah.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Isaiah 43.
Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19. Tusome. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen.
Amen. Do not remember the former things. Do not remember the former things, nor consider the things of the old. Behold, I will do a new thing. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? Shall you not know it? I will even make road in the wilderness and rivers in the desert. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
I know it has been a tough year.
Na naamini kwamba ilikuwa mwaka ngumu kwako.
I know it has not been easy.
Naamini kwamba ilikuwa rahisi kwako.
Jobs were lost.
Kazi zilipopotea, maisha watu walipoteza,
Lives were lost. And many things did not go as we expected.
na mengine mambo mengi hayakwenda jinsi tunatarajia.
But this is what I'm telling you tonight.
Lakini leo ndio nakwambia kwamba ni wakati wa kusahau mambo ya zamani.
It is time to forget the former things. It is time to forget the hardships.
Ni wakati wa kusahau jambo ngumu ya zamani.
It is time to forget those bad things.
Ni wakati wa kusahau hayo mambo mabaya ambayo
It is not time to carry them over, but to forget them.
sio wakati wa kwenda nao katika mwaka mwingine, lakini wakati wa kuyasahau.
Ambia mwenzako ni wakati wa kuacha hayo sasa.
Tell your neighbor is the time to forget everything.
Mwambie tuache hayo sasa so that we can move on.
Let this all kwa jinsi tuende.
It is time to leave the former things.
Ni wakati wa kuacha mambo ya zamani, wakati wa kuacha mambo ya zamani kwa jinsi tuendelee.
It is time to leave the former things so that we can move on. Praise God.
Bwana Yesu,
I speak the spirit of forgetting the former things
naomba roho ya kusahau mambo ya zamani kwako kwa jinsi uendelee mbele.
so that we can move on. Hallelujah.
Amen.
Kanisa wa baba, ni wakati wa kusahau hayo magumu.
A church, Father, it's a time to forget everything.
Those things that have been pulling you down.
Ile mambo ambayo ilikuwa yakukurudisha nyuma, hayo magonjwa yalikuwa yakukurudisha nyuma,
That statement that put you down. That person who spoke to you and you felt like he put you so low.
ule mtu ambaye alikwambia vibaya ukawaza kwamba anakuja kukuweka chini.
Kule ulifukuzwa kazi ukaambiwa kwenda kabisa hakutaki.
You are fired at work and you said that go.
Ni wakati wa kusahau hayo yote.
It's a time to forget.
Hallelujah.
Amen.
Ni wakati wa kusahau hayo yote.
It's a time to forget.
The Bible says, do not consider those things because he is doing a new thing.
Biblia inasema kwamba usisahau mambo ya zamani, kwa sababu nitafanya mambo ya mpya.
Our God is doing a new thing.
Mungu wetu atafanya mambo ya mpya, na ninakutabiria mambo ya mpya katika maisha yako.
I'm prophesying something new in your life. We are not just receiving a new year.
Haupokee mwaka mpya, unapokea mambo mapya.
We are receiving new things. We are not just receiving a new year. I'm speaking to you. You are not just receiving a new year. You are receiving new things.
Unapokea mwaka mpya, unapokea mambo mapya katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
The Bible says, I am doing a new thing.
Biblia inasema nitafanya mambo mapya.
Hallelujah.
Amen.
And if you look there, he says, I will make even roads in the wilderness.
Na ukiangalia mstari ya mwisho hapo, na anasema kwamba nitafanya hata njia katika jangwa.
Kwa hivyo ile jambo Mungu anaenda kufanya
And that way God will going to make is a thing which will see by your own eyes.
ni kitu ambacho utaona na macho yako, sio kitu ya kawaida.
It's not the usual thing.
Maji katika jangwa si kitu ya kawaida. Water in the desert is not normal things. Hallelujah.
Amen.
Renew yourself.
Mpaka wewe ufanye upya.
Year in, year out, you will be the same person.
Kama hautaki kubadilika wewe mwenyewe, mwaka itakuja na utabakia huyo huyo,
You will have the same things.
utakuwa na hayo hayo mambo ya zamani.
But God has given me a revelation
Lakini Mungu ananipatia maono
that you have to receive a new you.
kwamba upokee wewe wa upya kwanza, ubadilike wewe mwenyewe.
If you need to forgive yourself
Kama unataka ujisamehe mwenyewe
for the stupid decisions that you have made,
kwa mambo mabaya ambayo ulikuwa ukifanya zamani
for the many things that you did and you are not happy with them,
na mambo mengi ulifanya ambayo haikufurahisha wewe mwenyewe, hii ndiyo muda, hii ndiyo muda.
this is the opportunity. This is the opportunity. There are many people who are so mad with themselves
Kuna watu wengi ambao wanajikasirikia wenyewe
because of the mistakes they have done, because they never listened to the advice they were given.
kwa juu ya mabaya ambao wanafanya wenyewe, kwa sababu hawakusikia shauri ambazo walipewa.
But I want you to forgive yourself today and receive your new self, so that from today onwards,
Lakini naomba ujisamehe mwenyewe na upokee wewe upya kuanzia sasa mpaka mbele.
you are going to do the right things.
Utaanza kufanya mambo mazuri, utaanza kukamata maamuzi mazuri.
You are going to take the right decision. Father, in the name of Jesus, I thank you for these people, Lord, who have come here, Lord, so that as they receive the new year, they also receive the new selves.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa hawa watu ambao wanakuja hapa, ya Mungu, kwa jinsi wapokee mwaka mpya na wapokee wao wapya.
Father, I pray that those who have done many bad things, that they still have not forgiven themselves, that they will come the spirit of forgiving themselves.
Baba, naomba wale ambao walifanya mambo mabaya, ambao hawajisamehe wenyewe, Baba mbinguni watakuja na kuanza kujisamehe wenyewe.
Lord, forgive them, Lord.
Wasamehe ee Mungu, wasamehe ee Mungu, kwa jinsi wajisamehe wenyewe na wakuwe na maisha mapya katika mwaka mpya.
Forgive them, Lord, that they may forgive themselves and have a new life, Lord, in the new year, Lord. Father, I pray, those, Lord Almighty, who took wrong decisions, Lord, and they did bad things in the year,
Baba, naomba wale ambao walikamata maamuzi mabaya na wakafanya mambo mabaya katika mwaka wote, hii mwaka mpya, Baba mbinguni, tunawapatia paji mpya, tunawapatia peji mpya,
this new year, King of Glory, you are giving them a new page. You are doing a new thing in them, Lord. You are starting with them afresh.
tunaanza nao upya.
Give them a fresh start, Lord.
Baba mbinguni, wapatie afya katika maisha yao
In the name of Jesus. Give these ladies a fresh start. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Give these young men a new start.
Wapatie hawa vijana upya mpya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I bless your holy name for them.
Tunabariki jina lako, tunabariki jina lako takatifu.
I bless your holy name for them. That Lord Almighty, this new year, Lord, they will walk in your ways.
Baba, hii mwaka mpya watembee yako, wafanye mambo yaliyo sahihi, wampinge shetani na shetani atawakimbia.
They will do the right things. They will resist the devil, and he will flee from them. They will resist the devil, and he will flee from them.
Watampinga shetani na shetani atakimbia.
Father, I pray that you remove the dust of the bad things that they do and replace them, Lord, with the dust of doing the good thing.
Baba, naomba utatosha hiyo vumbi yote, utatosha hiyo vumbi ya mambo mabaya ambayo walifanya na kuibadilisha na kufanya mambo mazuri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, lift up your hands, please.
Inua mikono yako tafadhali.
Father, I speak a blessing upon them.
Baba Mungu, natangaza baraka juu yao.
Bless their endeavors, Lord. Mipango yao ya mwaka mpya Baba, ninaitia mikononi mwako Bwana.
All their lives I put in your hand.
Ukawamibariki Bwana.
Bless them, O Lord.
Bariki mipango ya kwenda shule.
Bless their plan to go to school.
Bariki mipango ya kazi.
Bless their plan for work.
Bariki mipango ya biashara ya hao watu wako Bwana.
Bless their business for these people.
Hawa ni watu youth, Lord. Hii ndio nguvu ya kanisa.
This is the power of the church.
Wale walitoroka kanisa Baba, uwarejeshe kanisani Mungu.
Those who run away from the church, bring them back to church.
Wale walikuacha Baba, wakarudia uokovu.
Those who forsake you and they went in the world.
Wale walikuwa na hudumu Baba, huduma mpya zikachipuke, zikiwa na nguvu na zikiwa mpya.
Those who were working in church. Oh Father, bring them work in them and renew.
Maana umenena utafanya jambo mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Because you said that you do life. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu wa Mungu, jaa katika roho zao.
The Holy Spirit of God, move, move in their hearts.
Take over, Holy Spirit. Take over, Holy Spirit.
The Holy Spirit.
Take over, Holy Spirit.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
As we start 2022, it will be a new year, a fresh year.
Tukianza mwaka wa 22 itakuwa ni mwaka mpya, mwaka mpya kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Tupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Shangwe na vigelegele. I want to say a few words.
Amen. Maneno machache.
I have about 10 minutes to talk here, and then we will have a celebration here. Tutaimba nyimbo za kucelebrate.
We sing the celebration songs.
5:7,
Na Petro wa kwanza 5:7, Biblia inasema
the Bible says, cast all your anxiety,
kwamba kemea kila.
cast all your cares. Hallelujah. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Hallelujah. Nataka 1 Peter
Waraka wa kwanza wa Petro
5:7.
5 mstari wa 7, tusome katika jina la Yesu.
One of the things that makes our life so difficult is because we carry our problems every day.
Jambo ambalo inatuma tuendelee katika maisha mambo ya Mungu kwa sababu tunabeba problem shida zetu kila siku.
Unakuja kanisa, you come to church, you are prayed for,
You come to church, unaombewa,
unasema nimewacha.
and you said that I leave this, I forsake this.
But ukitoka unachukua tena,
But when you leave the church again, you take your stuff with you.
unatoka nayo.
You go with it.
Tunaelewana?
Do you understand that?
When the Bible says cast all your cares, to cast ni kuguithania na kuguithania,
Biblia inasema kwamba tuache,
kuguithia, kuangusha, kutupa huko, sio hata kuacha na utaratibu.
tuachilie kabisa.
Tunaelewana? Thank you very much, my son. Is cast, to cast ni kutupa huko.
Ni kutupa kabisa.
Hallelujah. Nasikia. Ni mimi nakwambia wachana na hiyo mambo, unawacha alafu unaniambia wacha pastor hii, najua bado ni yangu. Unabeba.
Pastor anakuambia kwamba uache, unasema kwamba bado una deposit tu hapo, kisha kidogo unakuja tena kuibeba, unabeba.
Unabeba. By the time you leave the church compound, by the time you leave the church, you already have it.
Lakini ukiacha ukitoka tu na haujaacha, haujafika hata ukiingia tu hapo nje na ile mambo yako ya zamani tena ulishabeba.
Piju. You end up carrying the load that dropped here. And so, because we don't cast our cares to him,
Kwa sababu hatuache shida zetu kwake.
imagine somebody is telling you, wacha hiyo shida zako hapa, wewe uende ukiwa huru.
Can you imagine somebody telling you to leave your thing here so you can live big?
Lakini wewe unabeba. This new year, I want us to cast our cares to him.
Hii mwaka mpya na nataka ni tuachilie mambo yote yetu kwa Mungu.
The things that bother you most,
Mambo ambayo yanakusumbua sana,
I want you to identify them
nataka uyatambue mwenyewe
and put them away.
na uyaache
Na usahau kabisa.
and forget it,
And then you move on.
na utaendelea.
That is one way that a new thing will happen in you.
Hiyo ni njia moja kwa jinsi mambo mapya yapitikane katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
I'm not just telling you, behold, a new thing is happening. I'm showing you how that new thing will happen.
Mimi sikwambia tu kwamba usubirie fasi moja hayo mambo mapya yatakuja maishani mwako, lakini nakuonesha
Because we can say a new thing is going to happen and we jump around here. But because you carry your burden with yourself, then the former things will follow you.
tunaweza sema kwamba mambo mapya yatakuja katika maisha yetu, lakini kwa sababu unabeba mizigo yako, ukitoka hapa nje, hii mambo ya zamani yanaendelea kukufuata tu.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kutosamea watu, from now, start forgiving.
If you are a person who doesn't forgive others, start forgiving today.
Start forgiving from now.
Anza samehe kutokea sasa.
Kama wewe ni mtu ya fujo, wacha fujo.
If you are a troublemaker, stop making trouble.
Kama unataka fujo, enda kwa military.
If you want to be a troublemaker, go and register as a military.
Peleka hiyo nguvu huko.
Uende huko bali ukuwe soda.
Kazini ni fujo, kwa timu ya praise and worship ni fujo, kanisani ni fujo, nyumbani ni fujo.
Kama uko praise and worship huko unafanya fujo huku na unapigana na watu fasi yote tu, uende katika kisoda. Uende kazi ya soda.
Yeah, tafuta kazi ya soja ukapigania nchi, ukapigania nchi. Take that energy there. Hallelujah.
Beba hizo nguvu zako huko, hapana kupigana na watu, lakini
Wacha kuwa mtu wa fujo, kuwa mtu wa amani.
stop being a troublemaker, but be a peaceful person.
The Bible says, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
Biblia inasema kwamba heri wale waletao amani, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Tuwe watu wa amani mwaka wa 2022.
Let's be peaceful people.
Hallelujah.
Amen.
No, be a peacemaker.
Acha tukue watu wa kuleta amani.
Be a peacemaker.
Acha tukue watu wa kuleta amani.
Bring brothers together and cause peace there.
Acha tukue wa ndugu pamoja na tulete amani mahali pote.
I said church is a family.
Na tunasema kwamba kanisa ni familia,
Just like the family at home, this is another family.
kama vile familia ya nyumbani, hii nyingine familia.
Live in peace in church because it's a family.
Ishi kwa amani kanisani, kwa sababu ni familia.
And when we have peace, then God's power will be manifest.
Na tukiwa na amani, nguvu za Mungu zitaonekana katikati yetu, na tutaona mazuri ya Mungu.
And you see great and mighty things. That is how new things are going to happen.
Hivyo ndio mambo ya mapya yatapitika katika maisha yetu.
Ambia mwenzako, wacha yote.
Tell your neighbor that forsake everything.
Wacha yote ndio uweze kuendelea na amani.
Forsake everything.
Wacha yote, cast all your cares. Hallelujah. Anxiety ama mambo ya wasiwasi, kukaa na wasiwasi, it weighs down on your heart.
Kukuwa na wasiwasi iko katika moyo wako.
Inafanya moyo wako uwe na shida.
It makes your heart to have trouble.
And you cannot receive the peace of God.
Na hauwezi pata amani ya Mungu,
But when you cast all your cares,
lakini ukiachilia mambo yote
then you are able
utakuwa na uwezo kukuwa na amani katika moyo wako.
to have a peaceful mind. There are three things that God is going to do in your life. And I'm going to mention them.
Kuna mambo matatu ambayo Mungu ataenda kufanya katika maisha yako, na nitaenda kuyataja.
I'm going to mention them. Number one, God is going to give you peace in 2022.
Ya kwanza, Mungu ataenda kupatia amani katika mwaka wa 22.
Amen.
Amen.
God is going to give you peace this year.
Mungu ataenda kupatia amani katika amani ya Mungu.
The peace of God that surpasses all understanding shall be your portion this year.
Amani ya Mungu ambayo inapita ufahamu wote itakuwa upande wako, na amani ya Mungu itachunga moyo wako.
And the peace of God shall keep your heart. It doesn't matter what you go through.
Haijalishi unapitia nini, natangaza amani ya Mungu katika maisha yako.
I speak peace of God in your life this 2022.
Hii mwaka ambao tunaanza,
Ambia shetani, mimi nimeingia katika amani ya Mungu.
tell the devil that I'm entering in the peace of God.
I am in the peace of the Lord. And nobody can take me out of that.
Na hakuna mtu ambaye atanitosha katika amani ya Mungu.
This year, God is going to bless and increase you.
Huu mwaka Mungu ataenda kubariki na kukuongeza.
We are going to be blessed and increased.
Utaenda kubariki, kubarikiwa na kuongezeka.
Hallelujah.
Amen.
God is going to bless this church and increase it.
Mungu ataenda kubariki kanisa na kuiongeza.
God is going to bless me and increase me.
Mungu ataenda kunibariki na kuniongeza.
God is going to bless the young people in this house and increase them.
Mungu ataenda kubariki wavijana na kuwaongeza.
Hallelujah.
Amen.
Watu young, si mnajua ombi letu la kwanza ni la nani?
My people, you know our first prayer, what is it?
I'm not going to repeat what I said last time.
Mimi sitarudilia ambayo nilisema.
Hallelujah.
Amen.
Wale hawajaoa wataoa.
Those who are not yet married, they get married.
Tunasumbua wasichana hapa, hatuoi kusumbua wasichana.
We put girls in trouble because you don't want to marry.
Wewe nyinyi vijana mnanisikia?
Hey, young people, you hear me?
Wacha kusumbua wasichana, mnaoa hii mwaka.
Stop troubling girls.
Mnataka harusi hapa.
Get your own wife. Get your own wife.
Hallelujah. Nataka wedding zianze kuandikishwa.
Nataka ndoa zianze hapa, nataka ndoa hapa.
Tuanze kuandikisha wedding hapa.
Tuanze kuandikisha mandoa hapa tafadhali.
Tunaelewana?
Do you understand?
Kwa sababu nyinyi mnasumbuana sana.
Kwa sababu
Unasikia Prosper?
Prosper, unasikia?
Tuandikize wedding. Tuanze na
Prosper, tunahitaji ndoa yako hapa.
hallelujah.
Amen.
Wasichana muko,
Girls, are you here?
umwambie wasiwasumbue, kama ni ndoa ni ndoa.
Tell them to not put in trouble if the marriage is a marriage.
Hiyo mchezo ingine
That playing, stop playing.
una date mtu miaka 7.
You are dating somebody for 7 years.
That is not genuine.
Haiko mzuri.
Hapo hakuna kweli hapo.
Uchumba wa miaka 7 vrema. Wanakuchumbia miaka 7.
Claude, date miaka ngapi? How many years did you date? Ama saba? 4. Eh? 4 months. Unasikia? Claude dated Saa ingine unajisikia, eh?
When
Ni hiyo siku moja tu unajisikia na hiyo nguo.
you are wearing the new clothes, you are feeling that,
Next day hata utakuwa unaipita hapo kwa nini, kwa wardrobe yako. You don't even care for it.
and you are putting on your WhatsApp.
That is the joy of the world.
Hiyo ni furaha ya dunia,
It is there for a short time.
iko tu hapo kwa muda mchache, lakini furaha ya Mungu haiko ya muda mchache, iko hapo na itakufanya uendelee hata katika hali ngumu.
But the joy of the Lord is more permanent. It is there. It will keep you going. Even in the hardest time. You will be smiling when things are very bad.
Utakuwa ukicheka tu mambo iko mbaya kwako, kwa sababu furaha ya Mungu iko ndani mwako.
Because the joy of the Lord is in you. The enemy will try to visit you with problems.
Adui atataka kuletea na kwa sababu una furaha.
But you get tired because you are just rejoicing. Wakati anakutorment wewe unafurahia.
When the devil is tormenting you, you be happy.
Hallelujah.
Amen.
The joy of the Lord shall be our strength.
Furaha ya Mungu kwako, furaha ya Mungu kwako.
Joy of the Lord. And the last thing I want to tell you, God is going to give you what is called by Jeremiah 11:29 expected end.
Na ya mwisho nataka niwaambie, Mungu ataenda kupatia,
End. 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 Mwisho.
Mungu ataenda kupatia matarajio ya mwisho,
Mwisho mwenye matarajio mazuri.
mwisho mwenye matarajio mazuri.
There are many things that we do that sometimes do not even seem to end.
Kuna mambo ambayo tunaona kwamba hayaishi.
We want to go this way, but you don't get there.
Unataka uende huku lakini haufiki.
It is like a bottomless pit. But God is going to give you an expected end.
Itakuwa kama vile shimo ambayo haina mwisho.
That is going to give you the result that you want.
Mwisho. Lakini Mungu ataenda kupatia jibu ambayo unahitaji.
Kile ambacho unatafuta utapata.
What you are looking for, you get it.
Whatever you are calling God for, you will get it.
Kile ambacho unaita Mungu akusaidie utaipata.
Hannah went to Shiloh and prayed for a child and he was given. That is an example of expected end.
Hiyo ni mfano ya matarajio ya mwisho.
When you go before the Lord in prayer, God will grant your prayers.
Ukienda mbele za Mungu na kwa maombi, Mungu atasikia maombi yako.
God will grant your prayers.
Mungu atasikia maombi yako.
I declare this year, God will grant you your prayers.
Natangaza huu mwaka kwamba Mungu asikie maombi yako leo.
I want us to stand up on our feet.
Nataka tusimame.
And I want us to worship a little bit here.
Nataka tena tuabudu kwa njia kuna.
I want us to worship so that we can tell God, come through for me, Lord.
Nataka tuabudu. Na hivyo tuambie Mungu, nijie kwangu, nijie wewe Mungu.
Come through for me, Lord. This year, Lord, I want to see you.
Hii nataka nikuone.
I want to see those water in the water in the wilderness.
Nataka nione maji katika jangwa.
I want to see the roads in the wilderness and the water in the desert.
Nataka nione njia katika jangwa. Na nataka nione maji katika jangwa.
I want us to lift up our voices before God.
Nataka tuinue sauti zetu mbele za Mungu.
I want us to worship, please. Give us a very powerful worship song
Tupatie nyimbo ya
so that we worship and we praise, then we close.
kuabudu.
Oh, wastahili ewe Yesu, wastahili sifa na utukufu, wastahili